Crown, lifting hands, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, lifting high, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, lifting high, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, oh, lifting high, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, lifting hands, lifting, bowing down, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, lifting high, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to do. Oh, casting crown, casting crown, lifting hands, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to do. Oh, casting crown, oh, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to. Oh, casting crown, oh, oh, hallelujah. Oh, is all we've come. Oh, Adonai, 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 oh, Adonai, Adonai, you reign on high. Adonai, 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 oh, oh, Adonai, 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 Adonai. Oh, you reign on high. Adonai, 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 you reign. Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako. Asante Bwana, mchana huu wa leo tumekuja kusikia neno lako. Tuwezeshe Bwana, tusaidie Mfalme, jina lako liinuliwe na litukuzwe, kwa maana wewe ni mwema, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wastahili sifa, wastahili utukufu wote. Asante kwa maana wewe ni mwema. Tufundishe neno lako, tusaidie Bwana, tuongoze katika neno lako. Asante Bwana, asante Bwana. We worship you, Lord. Zungumza nasi Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na sote tuseme amen. Tupatie Yesu makofi. Give him praise. Hallelujah. God bless you, praise and worship team. Mungu awabariki, awabariki nyote ambao mmefika kwa ibada ya siku ya leo, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, yeye ni mwaminifu na anaenda kuzungumza nasi. Leo Tunaleta neno la Mungu na ni katika series ambayo tulikuwa tumeanza kuhusu maombi. Tunaongea kuhusu maombi, tunaongea kuhusu maombi, the revelation of prayer, the revelation of prayer, ufunuo kuhusu maombi. Kuna kitu kilichofichika kuhusu maombi ambacho tunaenda kujifundisha siku ya leo. Nikakwambia kwamba ni kusudi la Mungu kwamba sisi kama watoto wake tuweze kuomba na kutafuta uso wake. Tukaona maombi ni nini, tukaona vitu ambavyo unahitaji kwa ajili ya wewe kuendelea kudumu katika maombi, kwamba maombi yanahitaji nguvu, maombi yanahitaji focus, maombi yanahitaji discipline. Maombi ni kitu ambacho kinahitaji muda, kinahitaji wakati. Na kama kuna eneo ambalo shetani ameonea kanisa sana ni eneo la maombi. Nataka nikwambie, shetani hataki uombe. Shetani anajua kwamba nguvu yako inapatikana katika maombi. Shetani anaelewa kuna mambo yatabadilika kwa maisha yako kwa sababu ya maombi. Na ni ombi langu ya kwamba Mungu atakufundisha kuhusu kuomba, kwa sababu kuna nguvu kubwa ambayo inapatikana kwa maombi. Kwa hivyo maombi ni kitu muhimu sana. Tukaona pia last time hiyo part 1, today is part 2. Sababu ni kwa nini watu wanashindwa kuomba, ni changamoto gani ambazo zinafanya watu wanashindwa kuomba. Tukaona several ambazo hatutazitaja, lakini ukienda katika Facebook ama ukienda katika akaunti yangu ya YouTube utakuta ujumbe ule, The Revelation of Prayer Part 1, utaona mafundisho yote yale ambayo tulifundishana. Kwa hivyo leo hatutarudia tena, lakini tunasonga mbele katika somo hili la maombi. Hebu mgeukie mtu mwambie maombi ni muhimu sana. Mwambie mwenzako maombi ni muhimu sana. Alafu Stella atapewa pia kipaza sauti, atanisaidia maandiko mengine. Ningetaka kusema hivi that prayer is not a gift. Prayer is not a gift, but prayer is a discipline. Maombi si karama. Maombi ni nidhamu ambayo mtu anakuwa nayo. Usidanganywe na mtu kwamba unaweza kuombewa upokee karama ya kuomba. It's not a gift. Maombi ni kitu ambacho ni nidhamu ambayo mtu anakuwa. You develop in prayer. You learn how to pray. Ni kitu ambacho unahitaji kujifundisha. It is something that you need to grow. Unahitajika kukua katika kuomba. Kwa hivyo usije ukasema fulani ana karama ya kuomba. Everybody is supposed to pray. Geukia mwenzako mwambie kila mmoja inampasa kuomba. Kwa sababu kanisani tumecategorize watu kwamba huyu ni prayer warrior. Ni sawa, ni muombaji, lakini hakuna karama inayoitwa prayer warrior. Hakuna karama ambayo ni karama tu ya maombezi tu. No. Hawa ni watu ambao wamejielewa, wametamani kukua katika kuomba, wamekuwa katika viwango vya kuwa in the secret place, ndiposa wanaitwa waombezi. Lakini ni vitu ambavyo mtu amekulia na hakuanza wala kuzaliwa akiwa muombezi. So nataka ujue ya kwamba una jukumu wewe kuchangia katika kukua katika maombi. You need to grow in prayer. Mgeukie mwenzako mwambie unahitaji kukua katika maombi. Sawa sawa. So by definition, na utaelewa hivi tunapoendelea na fundisho haya ya maombi, nitaenda nikikupa definition za prayer. Ninaendelea nikikuelezea maombi ni nini.
Na kila unapoendelea kuna kiwango ambacho utaelewa kuhusu maombi. Hasa leo nataka kudefine prayer. It is a communication with God. It's a communication, ni mawasiliano baina yako na Mungu to express our thoughts, our feelings, our desires, our needs. Kwa hivyo maombi ni mawasiliano kati yetu na Mungu ambayo inatuwezesha kumwonyesha ama kumwelezea Mungu mawazo yetu, kile tunachofikiria, hisia zetu. Maana katika maombi we also express our emotions, vile tunavyohisi. Na ndio maana unakuta saa ingine unaingia mpaka unalia, kwa sababu kuna vitu unapitia ambavyo vimeinvolve emotion. Katika maombi tunapowasiliana na Mungu is a platform to express our desires. Unapoingia kwa maombi ni nafasi pia yako wewe kuelezea yale matamanio yako. Alafu pia katika maombi tunapowasiliana na Mungu pia ni opportunity ya wewe kumwambia Mungu mahitaji yako. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu kuna mahitaji uko nayo, kuna vitu ambavyo unatamani, unataka kutoka kwa Mungu. Sasa katika maombi inakuwa ndio njia ya mawasiliano kumwambia Mungu kile unahisi, kumwambia kile Mungu unafikiria, kumwambia kile Mungu unachotamani, kumwambia Mungu mahitaji yako. Alafu haishii hapo. So it is a platform of communication where we express our thoughts, our feelings, our desires and our needs. And also we are able, how you view God will determine how you pray. Vile unavyomuona Mungu na vile unavyomuelewa Mungu itaamua unaombaje. Kiwango chako cha kuomba kinahusiana na ufahamu wako kwa huyo Mungu unayemuomba. So the way you pray is determined by how you view or you know God. Inategemea unamjua Mungu kivipi. Luka 11 mstari wa kwanza. Luke 11 and verse 1. Tufungue Luka. Luka mlango wa 11 mstari wa kwanza. Luke 11 and verse 1. Na ombi langu ni kwamba katika somo hili la maombi Mungu atainua kitu ndani yako kwa ajili ya kuomba. Kama ulikuwa unang'ang'ana kuomba, ombi langu leo ni kwamba hutang'ang'ana tena kuomba, maana kuna kitu utaelewa kuhusu maombi. Kama maombi yalikuwa ni mzigo kwako, Mungu akusaidie that prayer will be a joy to you. Maombi itakuwa ni furaha kwako. Luke 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Ni nani alikuwa anaomba? Tuwasiliane tafadhali. Ni nani aliyekuwa anaomba? Ni nani aliyekuwa anaomba? Ni nani aliyekuwa anaomba? Sasa Biblia inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana. Kwa hivyo tunaelewa hivi ya kwamba baada ya Yesu ameomba mahali fulani, mmoja wa wanafunzi anamuuliza swali Yesu, kumaanisha mahali Yesu alikuwa anaombea hakuwa peke yake, alikuwa pia na wanafunzi wake. Maana Yesu alikuwa na tabia pia ya kuchukua wanafunzi wake waende waombe pamoja. Hata Yesu amemaliza maombi, mmoja wao akamwambia, Bwana, Tufundishe kusali. Yesu, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Kwa hivyo ilikuwa hivi ya kwamba Yohana alikuwa na wanafunzi wake, na wanafunzi wa Yohana walifundishwa kuomba na Yohana. Sasa hawa ni wanafunzi wa Yesu, wanamwangalia Yesu maombi yake, wameenda kuomba, lakini kuna kitu cha utofauti walichoona ndani ya maombi ya Yesu. Na walipoona ya kwamba ni kweli tunaomba sote, lakini maombi ya Yesu ni tofauti na maombi yetu. Ni kweli tunaomba na yeye, lakini anavyoomba kuna kitu ambacho hatujakielewa. Ndiposa anamwambia Yesu, teach us to pray, tufundishe kuomba. Ndio maana nimekuambia maombi si karama, ni kitu unachokuwa, ni kitu unachojifundisha. Ndiposa wanafunzi wanamwambia tufundishe kuomba. Geukie mwenzako mwambie Yesu akufundishe kuomba. Mwambie tena Yesu akufundishe kuomba. Sasa anasema hivi, Yesu tufundishe kuomba, kumaanisha maombi ni kitu muhimu sana, ya kwamba hata kama walikuwa na Yesu, lakini waliona umuhimu wa wao kujua kujiombea. Ni kweli Yesu alikuwa anawaombea, lakini akasema Yesu, tunataka na wewe utufundishe sisi kuomba. We want to know to pray. Walitamani kujua maombi. Anamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Sikiza, kuna vitu vingi ambavyo wanafunzi waliviona katika maisha ya Yesu, lakini hawakumwambia Yesu awafundishe. Wanafunzi hawakuja kumfuata Yesu wamwambie Yesu tufundishe kuimba. Hawakuja kwa Yesu kumwambia Yesu tufundishe kutoa mapepo. Hakuna mahali, hakuna mahali wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia tufundishe kutoa mapepo. Hakuna mahali wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia tufundishe kuwaombea wagonjwa. Hakuna mahali wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia tufundishe kufufua waliokufa. Hakuna mahali wanafunzi walimfuata Yesu kumwambia wafundishe mambo fulani na fulani. Lakini hapa wanafunzi walielewa kuna siri iliyoko katika maombi, ya kwamba kando na vitu vyote tunavyoviona Yesu anafanya, lakini tunahitaji kujua kuomba. Ni kweli tumekuwa tukiomba, lakini vile Yesu anaomba ni tofauti. Maombi yake ni tofauti. Maombi yake yana mguso, maombi yake yana matokeo. Prayer that have got results. Maombi ambayo yana majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wanaona Yesu vile anavyoomba na majibu aliyoyaona, wakasema Yesu tufundishe kuomba. Sikiza, mara nyingi sisi tunangoja mambo yatokee ndio tuombe, lakini Yesu aliomba kabla ya mambo. Ndiposa alipoenda kufufua Lazaro, anasema mbele za Mungu ya kwamba Bwana, najua unanisikia, najua tayari ushanisikia, lakini kwa ajili ya hawa ili waamini umenituma, ndiposa nasema haya. Yaani kwa maneno mengine, Yesu alipokuja pale angesema tu Lazaro toka, lakini watu wasingemwelewa. Inakuwaje unamuita Lazaro na haujaomba? But anasema Yesu na Mungu Baba, najua umenisikia already. I know already you have answered me. But ninaomba ili hawa watu Asikie. Na akamshukuru Mungu na akamwita Lazaro. Hakukemea pepo, hakukemea mauti, hakusambaratisha mauti, alimshukuru Mungu tu. Na baada ya kumshukuru, sikiza, ndio nakwambia maombi ya Yesu ni tofauti. We should learn how to pray from Jesus. Jesus should be our role model. Yesu aliomba vipi ndio kuwe na mazao na matokeo? Hakemei pepo, hakemei mauti, anamshukuru Mungu tu, alafu anasema Lazaro toka. Lazaro anatoka, anaruka akiwa amefungwa. And he only thank God. Hakuvunja, hakusambaratisha. Kuna kitu cha maombi ambacho hatujakielewa. Haleluya. Kuna kitu ambacho hatujaelewa kuhusu maombi, na Mungu naomba tufundishe. Ndiposa wanafunzi wanakuja kwa Yesu, wanamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Inua mkono wako hivi, sema Yesu, nifundishe kuomba. Sema Yesu, nifundishe kuomba. Sikiza, ukisoma Luka 18 mstari wa kwanza, Luke chapter 18 verse 1, Luka 18 mstari wa kwanza. Napenda kukoti Biblia ya Kiingereza, alafu Stella atatusomea Kiswahili. Kiingereza inasema men ought to pray. Men ought to pray and not faint. Hebu nisome Kiswahili.
Sema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Yes. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala
Wasikate tamaa.
Wasikate tamaa. Sasa English King James Version inaelezea vizuri, maana hapa inasema imewapasa kuomba. Kiingereza inasema men, sema men, sema men. Inasema men ought to pray, ya kwamba wanadamu, hiyo ni direct translation, imewapasa kuomba. So Biblia haikukosea iliposema men, because prayer is for men. Ha! Maombi ni ya wanadamu. Anasema wanadamu imewapasa kuomba. Kama kuna vitu ama kuna hey, kama kuna watu ambao wanahitaji kuomba ni wanadamu, lakini ng'ombe hawahitaji kuomba. Lakini anasema men, wanadamu walio na nyama, walio na damu, imewapasa kuomba. There is something in humanity that demands our devotion to prayer. Kuna kitu ndani ya mwanadamu ambacho kinaitisha maombi. Sikiza, sikiza. Why do you pray? Why do you need to pray? Kwa nini unahitaji kuomba? Ni kwa sababu wewe ni mwanadamu. Geukia mwenzako, mwambie wewe ni mwanadamu. Kama ulikuwa hujui sababu kwa nini unaomba, one of the reason why you should pray, it is because you have the flesh. Ni kwa sababu uko na mwili. Ndiposa anasema wanadamu imewapasa kuomba. Sikiza, hawezi kutoboa maisha haya ya dunia katika mwili huu pasipo kumwomba Mungu. You need to pray. Anasema mwanadamu imempasa kuomba siku zote. In other words, prayer should be a lifestyle. Sasa wewe utajua pointi ni ipi ya kuandika. Ukiniangalia hivyo mimi naendelea. Prayer should be a lifestyle. Maombi yanapaswa kuwa mtindo wa maisha. Prayer. Maombi yanapaswa kuwa mtindo wa maisha. Ndiposa anasema imewapasa kuomba siku zote. Sema siku zote. Sema siku zote. Sema siku zote. Kwa hivyo usiombe leo ukawacha kuomba kesho. Omba leo, omba kesho, omba kesho kutwa, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Maombi ni ya kila wakati. Anasema imewapasa wanadamu kuomba siku zote pasipo kukoma. Kiingereza inasema without fainting. Ushaona mtu amezimia? Wakati Biblia inakwambia kwamba imetupasa kuomba pasipo kuzimia, inawezekana ukaanza vizuri kwa maombi, lakini baadaye ukawacha kuomba kwa sababu umezimia. Kwa sababu umezimia. Sasa maombi ni vita, na ndio maana tunang'ang'anaga sana na kuomba. Na siku hizi shetani hana shida. Shetani anaweza asikuzuie kuja kanisani. Si tumekuja kanisani? Shetani hana shida, mzee Martin, anaweza kukuruhusu uje kanisani, lakini kile atafanya, atahakikisha huombi. Anaweza sikuzuia kutokea ibada ukatokezea, lakini akakuzuia kuomba, ya kwamba unakuta una shughuli nyingi, unashindwa kuomba, unasikia kuchoka. Unaweza kukaa ukaangalia vipindi kwa muda mrefu kwa television, lakini ukianza kuomba unasikia usingizi, unasikia kuchoka. Kama kuna kitu shetani hataki, hataki uombe. Geukie mwenzako, mwambie shetani hataki uombe. Na ndio maana maombi yamekuwa mzigo. Ukiita mkutano wa maombi utaona watu wachache wanakuja kuomba. Lakini ungewaambia tunakuja kusifu, tunakuja kuabudu Bwana, ni wengi watakuja. Hata neno wanaweza kuja wengi, lakini maombi, watu wanakwepa maombi. Mgeukie mwenzako, muulize, wewe unakwepaga maombi? Muulize, unakwepaga? Alafu usikie atakwambiaje. Amekwambiaje? Anakwepa sana. Haya, muulize ni kwa nini unakwepaga maombi? Let us be sincere. We are learning. Tunajifundisha Bwana, si ndio? Muulize kwa nini unakwepaga maombi? Awe wawazi jamani. Naona mmeulizana mnacheka hamjibu. Mwambie akujibu, kwa nini hupendi maombi? Kwa nini unakwepaga maombi? Alafu kama ni mtu ambao umuonagi kwa maombi, muulize kwa nini sikuonangi ukija kuomba? Wamesemaje? Ati some of the answers. Ati ni shetani. Wewe unajua tumemwonea shetani sana. Shetani hata akifika kule atakuruka, wananionea kila kitu ni mimi. Hata si shetani. Amesema kwa nini wanakwepa maombi? Kazi. Kwa sababu ya nini? Kazi. Wako bi. Na niliwaambia busy manake nini? BUSY. Being under Satan's yoke. Hasa ni vizuri kuwa busy, but you need to be careful. Sijasema ni vibaya kuwa na kazi, kufanya kazi. Fanya kazi, but you need to balance kazi na uhusiano wako na Mungu. Sikiza, nitafika mahali nitakufundisha. And this is the problem of the church in terms of prayer. We've seen prayer as a platform of bringing our request. Tumeona maombi kama ndiyo sehemu ya kuleta mahitaji yetu na kile tunachotaka. But let me tell you, prayer and the first assignment of prayer, tutafika, it is for intimacy.
Yaani cha kwanza zaidi cha maombi si kuleta haja zetu na shida zetu. Tunakuja kwa sababu ya mahusiano. Prayer is relationship. Maombi ni mahusiano. In other words, when we come before God in prayer, we are fellowshipping with him. Tumekuja kushirikiana na yeye. Tumekuja kuwa na uhusiano na yeye. It means kuna wakati unaingia kwa maombi, haumwambii Mungu hata shida yako, haumwambii Mungu maumivu yako, unamwambia Mungu nakupenda, hakuna kama wewe, wewe ni baba yangu, umenisaidia, umenitoa mbali, nani kama wewe? It's all about you, oh God. Kuna watu wakiingia tu kwa maombi, Baba, kwa jina la Yesu navunja, navunja, nasambaratisha. Sawa, lakini sikiza, kuna level ya kumjua Mungu na kuhusiana katika maombi na Mungu. Hautavunja sana. Hautasambaratisha sana. Kuna vitu hata hutasambaratisha, Mungu atasambaratisha kwa sababu wewe ni mtoto wake. Wewe ni mtoto wake and God is your father. Sikiza, babako kuna vitu hata mahitaji uko nayo mengine humwambii, lakini anayaona, anashughulikia. Sasa Mungu wetu pia ni baba, anajua. You know, let me tell you something about prayer. Sasa, do you think when we pray we are informing God? Unafikiri tukiomba tunampatia Mungu habari? Oh, Bwana sina kazi, Bwana nadaiwa. Sikiza, we don't pray to inform God. Nice. Hatuombi tumpatie Mungu ama tumpashe habari, maana Mungu anajua tayari, hata kabla hujaomba anajua unahitaji pesa, anajua unadaiwa, anajua ndoa yako haiko vizuri. He knows every detail of your life. Then why do we pray? Kama Mungu anajua kile tunachopitia, anajua maumivu yetu, kwa nini tunaomba? Muulize mwenzako, si Mungu anajua kila kitu? Mwambie sasa, kama anajua, kwa nini unaomba? Eh? Alafu katika Biblia pia inasema before they call I will answer. Anasema kabla hawajaniita nitajibu. How is it possible ya kwamba bado hujamuita anaachilia majibu? Wewe unafikiria mpaka uombe ndio Mungu afanye? Nakumbuka pia Waefeso 3:20 inasema yeye awezaye kutenda zaidi ya mawazo na maombi yako. God is able to do beyond what you think. God is able to do beyond your prayers. Anaweza kufanya zaidi ya maombi yako. Hivi kwamba kuna vitu mama hujawahi kuomba, lakini nataka nikwambie Mungu bado anaweza kutenda hata kama hujaomba. Kuna vitu hujawahi fikiria, Mungu anaweza kutenda beyond your imagination. Prayer. Mungu atusaidie kujua kwa nini tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema men ought to pray. Wanadamu imewapasa kuomba. Hebu nione, kuna wanadamu hapa? Kama wewe ni mwanadamu nyosha mkono. Sasa Biblia hili andiko linakuhusu. Linasema mwanadamu imempasa kuomba pasipo kuzimia. Sikiza. Psalms 65 verse 2. Utanisomea hapo. Zaburi 65 mstari wa pili. Zaburi 65 mstari wa 2. Tumeona kwamba wanaopaswa kuomba si malaika, ni wanadamu. Halo? Halo? Sikiza. God does not need to pray. Na hii ndio itakupatia ufunuo kwa nini Yesu ilihitaji aombe. Ingawaje he had divinity in him. Hebu niulize, niangalie. Hamjawahi kujiuliza ni kwa nini Yesu, kando na kwamba ni mwanadamu, ni Mungu, kwa nini alikuwa anaomba? Umeshaijiuliza? Si mara nyingi tutafika ni kuonyeshe maandiko ambayo Yesu anaomba. Hasa kama yeye ni Mungu, kama yeye anajua kila kitu, kama yeye ana nguvu zote, kwa nini alikuwa anaomba? Kuna kitu hatujui kuhusu maombi. Why did Jesus pray? Geukia mtu mwambie, muulize kama Yesu alikuwa na mamlaka yote. Muulize kama Yesu alikuwa anajua kila kitu. Muulize kama Yesu alikuwa ni Mungu, mbona alikuwa anaomba? Alafu wewe unaona kwamba utasurvive bila maombi. Ah, mimi niko sawa, niko poa. Eh? Yesu, nitakuonyesha mahali Biblia inasema kuna wakati Yesu alikwepa umati ili aende ajifiche. Saa ingine alikuwa haendi na wanafunzi, alikuwa anawakwepa. Yaani Yesu anawakwepa ili aende aombe. Psalms, sikiza. Zaburi, nimekwambia Mungu hahitaji kuomba. Ha? Nikuulize, hiyo ni somo lingine. Kwa shamba la Edeni ulimwona Adamu akiomba? Okay. Hiyo ni somo la siku nyingine. Okay, nisomee Psalm 65 verse 2.
Nasema, wewe usikiaye kuomba,
Wewe usikiaye kuomba.
wote
Ya kwamba pole pole, ya kwamba kuna Mungu, inaongea kuhusu Mungu, ya kwamba Mungu husikia maombi. Geukia mtu mwambie Mungu husikia maombi.
Mungu husikia
Na usijidanganye umeomba, umeona Mungu hajajibu ukaona kwamba Mungu hasikii. Nasema hivi, maombi yoyote ambayo umeshawahi kuomba, Mungu husikia. Unajua mara nyingine ni kwa sababu gani unasema huna majibu? Maana si jinsi unavyotarajia kujibiwa. Mara nyingine tunamuomba Mungu lakini tunatarajia ajibu kwa namna fulani. Nimekuambia mara nyingi hapa, kuna vitu ambavyo umemwambia Mungu akupe. Umemwambia Mungu, niinue kiwango changu cha nguvu zako. Mungu, naomba upako wa kuimba. Mungu, naomba unitumie, lakini unakuta huoni chochote. Hasa mara nyingi tunapomuomba Mungu afanye vitu fulani maishani mwetu, anachofanya Mungu hakupi kile kitu kwanza, anaanza kukuandaa. He begins to prepare you to that version that you have prayed. Mungu anaanza kukuandaa kufikia kile kiwango cha zile nguvu unazotaka. Unataka kutumika, unataka upako. God begins to develop you. God begins to create a character in you. Ya kwamba unapofikia umekuwa kwa ile version ya kile ulichokuwa unaomba, ndiposa Mungu anakupatia. Hasa wengi wetu si kwamba Mungu hajasikia. Ni kama mtoto Si tuna watoto hapa eh? Sawa eh? Ni kama mtoto wako pengine uko na gari ama uko na pikipiki, alafu amekuwa akikuomba ile pikipiki ama lile gari. Ingawaje ungetaka kumpa gari, lakini bado hajafikia kiwango cha kuhandle gari, maana unahatarisha maisha yake. Ingawaje ni mtoto wako, ingawaje unampenda, lakini gari haumpi. Lakini kuna muda, kuna jinsi ataendelea kukua. Kuna muda atafika, utamuona unaweza kumpatia pikipiki yako, na kuna wakati ulikuwa huwezi kumpa pikipiki. Hasa si kwamba majibu ya mtoto wako hakuwa amejibiwa, lakini ni kwamba hakuwa tayari kwa wakati huo kukaa na gari. Lakini kuna muda akikua atahandle gari. Sasa kuna baraka ambazo umekuwa ukiomba, ambazo Mungu akikuangalia, nikikupa hizi baraka zitakumaliza. Na I can tell you, kuna baraka hapo ulizoomba ukipewa hautakuja kanisani tena. Sasa Mungu anaona, kwa nini nimbariki aache kuja kanisa? Afadhali nimnyime, nimpe muda wa kumtengeneza akue, niposa nikimbariki hataacha kuja kanisani. Anakuangalia, nikikupa hii baraka utaanza kudharau wengine, utaanza kuwatukana, utaanza kuona ni ghasia na takataka. Anasema wacha nimnyime, nimjenge kwa kuthamini hawa watu, ili ninapompa hatadharau mtu yoyote, atakumbuka pale alipotoka, pale nilipomtoa atakumbuka. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. So kwa wengi hapa, si kwamba Mungu hajajibu maombi, lakini God is preparing you. Geukia mwenzako, mwambie si kwamba Mungu hajajibu maombi yako. Mwambie Mungu anakutengeneza. Mwambie Mungu anakuandaa. Sasa anasema yeye ajibuye maombi. Ajibuye maombi. Bwana mwaminifu. Ajibuye maombi. Ajibuye maombi.
Ajibuye maombi.
Mwaminifu. Kuna Mungu mbinguni. Ama inaanzaga vipi? Maombi. Situimbe. Mungu mbinguni. Maombi yetu. Tunapoomba
Asikia, anajibu.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Tuimbe tena, yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Aha.
Yuko Mungu mbinguni ajibuye
Maombi yetu. Ehe. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. I want to tell you there's a God who hears, there's a God who answers prayer. Nataka nikuambie kuna Mungu anayejibu maombi. Kuna Mungu ambaye anasikia maombi. Tunapomwomba yeye anajibu. If there's a man to pray, there's a God to answer. Sema, if there's a man to pray,
There's a man to pray,
there's a God to answer.
There's a God
Sema, if there's a man to pray,
If there is a man to pray, There is a God.
there is a God to answer. Sema, kama kuna mwanadamu wa kuomba,
Kama kuna mwanadamu wa kuomba,
kuna Mungu wa kujibu.
Kuna Mungu wa kujibu.
Sikiza, ukisoma katika maeneo ya Yesu alipoanza kuwafundisha wanafunzi wake kuomba, alianza na kuambia nini? Mnapoomba semeni Baba yetu uliye Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Si aliye Kasokoni, si aliyeko Brandogo ama California. Baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Baba yetu aliye wapi? Lazima uelewe yuko wapi baba yako. Anasema baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Ehe, endelea.
Jina lako litukuzwe.
Jina la hiyo ni topic ingine, we will break down to know how prayer must go. Ehe, jina lako litukuzwe. Aha. Sasa point niko nayo ni hii ya tatu. Inasema nini? Ufalme wako uje wapi?
Duniani.
Ufalme wake uje wapi?
Duniani.
Uje wapi?
Duniani.
Uje wapi? Uje wapi?
Duniani.
Uje wapi? Uje wapi?
Duniani.
Kuna ufalme ambao unahitajika kuja hapa duniani, and prayer is one of the way where we can bring his kingdom down. Anasema ufalme wako uje hapa duniani. Alafu anasema nini? Mapenzi Mapenzi ya nani?
yako. Ya Mungu.
Ya nani? Si yangu. Mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Aliyoko wapi?
Mbinguni.
Ambaye ni Baba.
Baba.
Sasa kumbe ana mapenzi yake, lakini ili mapenzi yake yatimie hapa duniani, lazima kwanza kinachotangulia ni ufalme wake. What is a kingdom? It is an area of dominion. It is an area, environment of rulership. Ufalme ni eneo la utawala. Sikiza, sikiza. Ufalme ni eneo ambalo mfalme anatawala. Our God, who is our father, he is a king, my God. Baba yetu ambaye ni Mungu wetu, yeye ni mfalme.
Amen.
Nasema Mungu wetu ambaye ni baba yetu, yeye ni mfalme. Haleluya! Na kwa sababu ni mfalme, anatawala ufalme, na anachotamani ufalme wake, his area of rulership will not only remain in heaven. Oh, eneo lake la utawala halitabakia mbinguni peke yake. Anatamani utawala wake ukaje duniani, ukaje kwa familia yako, ukaje kwa biashara, ukaje kwa ndoa yako, ukaje kwa maisha yako. God desire his manifestation of his kingdom in your children, in your life, in your ministry.
Amen.
Patia Yesu makofi. Hala karabaya. Sikiza, Mungu anatamani haya ya ufalme wake uje hapa duniani. Sikiza, ufalme wa Mungu ukija katika maisha yako, sikiza, mambo yatabadilika. Mungu anatamani ufalme wake uonekane katika maisha yako, katika watoto wako, katika biashara yako, katika eneo lote la familia yako. He wants his kingdom to manifest.
Amen.
Haya ya, patia Yesu makofi. Hey, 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 hey. Ufalme wake, eneo la utawala wake, anataka lianze kuonekana ya kwamba Mungu yuko mbinguni, but he comes to establish his kingdom here on earth. Anasema mapenzi yako,
Amen.
hai, mapenzi yako yafanyike wapi? Wapi? Hapa duniani kama yalivyo, hey, kama yalivyo wapi?
Mbinguni.
Kule Mungu alipo. Yani kule Mungu alipo, mapenzi yake tayari yamekamilika. Hapa duniani ndio mapenzi bado. Ndiposa you need to pray. Ndiposa mama unahitaji kuomba. Ndiposa baba unahitaji kuomba. Ndiposa kijana unahitaji kuomba. Mapenzi ya Mungu tayari kule juu yako ready. Lakini hapa duniani hayo mapenzi yaonekane, ni ufalme wake uje. Na unakujaje? It is through your prayers.
Amen.
Ni kupitia maombi yako mama.
Huo ufalme unakuja. Haleluya! Ukiona vitu havikai vizuri, hebu ita ufalme wake Mungu aingilie kati. Magonjwa si system ya ufalme wake. Ndiposa unapoona magonjwa unamuita Mungu ambaye ni mponyaji. Amesema kwa kupigwa kwake tumepona. Anaposhuka, unapoponywa ni kwamba ufalme wake umedhihirishwa.
Amen.
Wakati hauna amani, unapomwita mfalme wa amani, anapoleta amani katika maisha yako, his kingdom has been manifested.
Yes. Amen.
Sema ufalme wake
Ufalme wake
uje hapa duniani
uje hapa duniani
kama ilivyo mbinguni.
kama ilivyo mbinguni.
In other words, kuna picha ambayo Mungu yuko nayo tayari ya maisha yako, ambayo mbinguni tayari alishakamilisha, lakini hiyo picha haijaonekana hapa duniani. Unapitia mambo magumu usiyoeleweka. Kuna vitu tayari vimeshatangazwa kwa ajili ya maisha yako. Do you know when we pray, unapoomba upone, si kwamba Mungu ndio amekuponya. God had already released your healing. Ashaachilia uponyaji wako tayari. Miaka 2000 kwa msalaba akasema it is finished.
Amen.
Akasema imekwisha. Oh, tunapomwomba Mungu atuponye, si kwamba wakati huo ndio anafikiria nimponye ama simponye. Already he has declared your healing. Wakati umeishiwa, unapitia hali ngumu, hauna pesa, already God has released a financial breakthrough to your life. Ndiposa ukisoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema the Lamb of God that was slain in the foundation of the earth, ya kwamba mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Yesu alikufa kitambo, tulimuona tu kwa mwili akifa miaka 2000 iliyokuwa naisha, but already he had died. Oh, geukia mwenzako, mwambie breakthrough yako Mungu alishaachilia. Mwambie breakthrough yako tayari Mungu ashaachilia. Sasa anasema ombeni hivi, ufalme wako uje hapa duniani. So njia mojawapo ya kuwezesha ufalme wa Mungu kuja duniani, it is through praying. It is through praying. Natoa definition nyingine ya kiwango kingine cha maombi. Prayer. When we pray, we give God the license of intervening in the affairs of men. Wakati wowote unapoomba ni kwamba unampatia Mungu leseni ya kuingilia maswala ya wanadamu. In other words, if you don't pray, hakuna vitu vitafanyika. Vitu vinafanyika kwa sababu umeomba. Maana hiyo inakuwa kama ndio license ya kwamba ombeni mapenzi ya Mungu yafanyike hapa duniani kama yalivyo mbinguni. I want to tell you this. Prayer is a license. God does not act unless he is invited by men. God does not act unless he has been invited. Sikiza. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Mungu anaheshimu kanuni. Anasema mbingu ni ya kwake, lakini dunia amepeana kwa kina nani? Ha? Kwa wanadamu. God has given men this earth. Mungu alitaka hivi, kama vile anapotawala kwenye mbingu, alipotuumba kwa mfano wake, akatupa mwili, akatuweka kwa dunia inayoonekana, ili na sisi tutawale kama yeye. One of the reasons why God created you, of the many reasons, is that you may dominate and that you may rule the earth.
Sababu mojawapo kwa nini Mungu amekuumba, amekuumba ili uwe mtawala. Akasema kitabu cha Mwanzo, anasema hivi, be fruitful. Be fruitful Kiswahili ni nini? Mzalishi. Multiply, muongezeke. Fill the earth, yes, and subdue. Maneno manne: be fruitful, multiply, fill the earth, subdue. Sasa Mungu ametuweka. Ay. God created us in this earth so that we can represent him. Mungu alikuumba hapa duniani Baba ili umwakilishe. Hai. Watu wakikutana na wewe, wakiona mambo yanayofanyika ndani yako, watamwona baba yako aliye wa mbinguni, maana unamrepresent hapa duniani. Sasa swala ni hili, muulize mwenzako, wewe kweli na vile unaishi unamwakilisha Mungu mbinguni? Muulize, nasema muulize, muulize vile unavokaaga kaaga, vile unavyofanya, are you representing him? Muulize, are you representing him? Sikiza, Yesu kila wakati alirifaa Mungu kama baba yake. True or false? Akasema mwana hawezi kufanya chochote ila kile alichomwona baba yake anafanya. Ya kwamba Yesu anasema chochote unachoona ninafanya ni kile ambacho nimeona baba yangu akifanya nini? Akifanya. Kwa maneno mengine, he is representing him. Kile anachofanya baba ndicho nitafanya mimi. Sikiza, katika maombi, katika eneo la kuwa na uhusiano na Mungu, we get to know how God thinks. Tunaanza kufikia eneo la kujua Mungu anawaza nini, Mungu anapenda nini. Ndiposa unaanza kutembea na kufanya vile Mungu anavyofikiri, vile Mungu anavyopenda. Chochote Mungu anachukia, ninaanza kuchukia. Chochote Mungu anachopenda, ninaanza kupenda. Chochote Mungu anachofikiria, ninaanza kufikiria. Kokote Mungu anapoenda, ninaanza kuenda. So sikiza, prayer is beyond request. Prayer is connecting with God. Maombi ni kuunganishwa na Mungu. Tunaunganishwa na mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi pale. Hey, sasa ili neno la Mungu wajua nilakaa vizuri. Haya, turudi pale tulikuwa tunasoma Zaburi 65 mstari wa 2. Inasemaje?
Nasema, wewe usikiaye kuomba.
Wewe usikiaye kuomba. Tumesema kabisa ya kwamba hatuambiwi tuombe tu, ni kwa sababu kuna Mungu anayesikia na anayejibu. And that's why you need to be encouraged. Hata kama uliomba ukaona maombi yako hayajajibiwa, kuna Mungu anayesikia. Hakuna dustbin mbinguni ya maombi. Ni muda tu. Ehe.
Wewe usikiaye kuomba,
Wewe usikiaye kuomba,
wote wenye mwili watakujia.
What? Sasa sikiza nikupe ufunuo. Anasema, mmesikia mmesomaje? Amesemaje?
Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia.
Ehe. Ehe, wote
Wenye mwili, wenye mwili, wenye mwili, wenye mwili, wenye mwili.
wote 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 wote. Biblia haijakosea ikisema wewe unayesikia Wote wenye mwili watakujia. So one reason why you need to pray is because you have a body. Anasema wote wenye mwili watakujia. Kwa hivyo Mungu anatarajia watakaokuja kwa maombi ni wenye mwili. Kama hauna mwili huruhusiwi kumjia na kuomba. Umeona ufunuo? Anasema wote walio wenye mwili watamjia. Angalia tayari mko na advantage. Geukia mtu mwambie uko na advantage. Imagine, mwambie wewe ni candidate, Mungu anakungojea. Na mwambie ni kwa sababu uko na huo mwili. Wote wenye mwili watakujia. Kwa hivyo wanaoruhusiwa kuomba ni wenye mwili. Wanaoruhusiwa ni
Wenye mwili.
Wanaoruhusiwa ni wenye Waombe.
mwili.
So mwili unatufanya tujitahidi. Tufanye nini? Tuombe. Wacha nikupe ufunuo mwingine. Are you ready for this revelation? Niangalie. Ukisoma Biblia, Biblia inasema kwamba Yesu anafanyaje? Hili swala la maombi. Shika network. Yesu anafanyaje kule mbinguni? Aongea vizuri nikufundishe. Yesu anafanya nini? Yesu anafanyaje? Yesu anafanyaje? Sasa unasema, si umesema Mungu haombi? Ha? Si unasema pastor unatuchanganya. Tena Yesu anatuombeaje na yuko mbinguni? Acha nikufundishe. That is my gift. Sikiza. Anasema kwamba Yesu anatuombea. Si ni sawa? Na tumesema ili uweze kuomba ni lazima uwe na nini? Na Yesu hayuko tena, lakini nataka nikuambie kwa nini Yesu akiwa mbinguni anaweza kutuombea? Maana alipoenda alienda na mwili. Ampe Yesu makofi. Yesu alipoenda, malaika, sikiza, siku ile ya kitabu cha Matendo ya Mitume alipokuwa anapaa, Yesu alifanya nini? Alinyakuliwa. Watu wakamuona akiwa anafanya nini? Alienda. Akienda na nini? Na malaika wakasema, huyu Yesu mnamuona vile alivyoenda ndivyo atarudi hivyo hivyo. Mungu alijua Yesu anahitaji kurudi tena, kwa hivyo hakuacha mwili, alienda na mwili ili aweze kurudi na hiyo uniform. So when he is there, kando na kwamba ni Mungu, but there is humanity of him. Ana binadamu, anaelewa. Unapoomba, unapolia, anasema Bwana msaidie, najua njaa, najua shida, najua kukataliwa, najua maumivu, nilikuwa huko, niko na mwili. Thank you, Lord. Sijui kama mnanielewa. Ako mbinguni, Mrs. Mongombe. He is there, but he representing us with the body. Ako na mwili. Ndio Biblia inasema kitabu cha Waibrania, yeye ni kuhani mwaminifu. He is a faithful high priest. Yesu akiwa mbinguni, Mama Peter anakuwasilisha. He has the body and that's why he will return. Atarudi na huo mwili. Na ndio ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema hata watu ambao walienda mbinguni wakamuona Yesu watasema wamemuona mikono yake ikiwa imetobolewa ina alama za misumari. Kwa nini? Humanity. He still has humanity. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana kiasi ya kwamba akaja ajiidentify na asi, akae kama sisi, azaliwe kama sisi, apitie shida kama sisi, ili tukimuita asikie, ili tukimuita ajibu, ili tukimuomba asikie. Jesus is our high priest. Anajua mama, Anajua kukaa na njaa, anajua kukosekewa na pesa. Kuna wakati Yesu aliishiwa na pesa, akamwambia Petro aende kwa ufuo wa bahari ashike samaki. Sijui kama ulikuwa unajua kwamba kuna wakati Yesu alikuwa broke. Geukia mwenzako mwambie kuna wakati Yesu alikuwa broke. Kuna wakati hakuwa na pesa. Yuda amekula zote na wanahitaji kulipa nini? Ushuru. Yesu ni Mungu lakini analipa ushuru. Sitaki kufundisha hilo somo. Yesu anajua njaa. Imagine he came to experience what we are experiencing. Alikuja kupitia kile tunachopitia. Sasa vile Yesu alienda na mwili wake ili aendelee kukuombea. Ili afanye nini? Sikiza. Ukisoma Biblia tunajua ya kwamba Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi, si ndio? Mkono wa kulia wa amefanya nini? Ameketi. Lakini wakati wa Stefano akipiga mawe, akipigwa mawe wakati wa kanisa la kwanza, Biblia inasema Stefano aliinua macho yake akatazama, akaona nini? Akaona nini? Mbingu ikafunguka. Alafu akaona nini? Ha? Wapendwa, msiniangushe. Akaona nini? Ha? Nasikia watu wananungunika huko. Ati? Mwende, nimesikia umesema. Hebu sema kwa nguvu, shout. Hebu mpe mic aseme. Umesema vizuri, sema vizuri ndio watu, sema na ujasiri.
Alimwona akiwa amesimama.
Regelea tena.
Alimwona akiwa amesimama.
Wakati huu, wakati Stefano anapigwa mawe na kuteswa, oh, Yesu hakubakia akiwa amekaa. Biblia inasema akamwona akiwa amesimama. Because he was acting because of him. Kuna vitu unapitia mama, Yesu anasimama, hataendelea kukaa. Oh, vitu vinavyokuinukia, maadui wanaokuinukia, kuna mahali inafika inabidi anasimama. Yeyote anayepigana na wewe anapigana na Yesu mwenyewe. Anayeng'ang'ana na wewe anang'ang'ana na yeye. Sikiza. Yesu alipokutana na Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, si ndio? Kwanza alikuwa anaitwa nani? Alipomtokezea alimwambia nini? Sasa Biblia tunasoma kweli. Ehe. Alimwambia nini? Ati mbona wani? Zingine zinasema mbona wani? Sasa Yesu yuko kule mbinguni, anamtesa Yesu saa ngapi? Yaani kwa maana yake yale alikuwa anatendea wale watu wapendwa watakatifu, akiwaua, akiwapiga, Yesu anasema Bwana wewe ukiwatendea hayo unanitendea mimi. Mbona unanitesa? Mbona unanisumbua? Mambo unayopitia mama, Yesu anayahisi. Mateso unayopitia anasikia hayo mateso. Leo anauliza mbona wanakutesa? Mbona wanakusumbua? Anamuuliza Paulo, mbona unanitesa? Mbona unanisumbua? Hai. Mungu anaguswa na yale unayopitia. Geukia mtu mwambie Mungu anaguswa na yale unayopitia. Kwa hivyo anasema Mungu anayejibu maombi, wenye mwili watamjia. Ndio nikasema nataka kusema hivi, sababu mojawapo kwa nini Yesu ilimpasa kuomba, it is because Jesus carried this flesh.
Yesu alikuwa na mwili, hata kama alikuwa na Mungu, lakini kwa sababu ya kanuni ya mwili ilimpasa kunyenyekea na kuomba. Alipokuwa na mwili ilimpasa kunyenyekea ili aombe. Sikiza, Waibrania mlango wa 5 mstari wa 7 inasemaje? Hebrews 5:7. Waibrania 5 mstari wa 7. Waibrania 5 mstari wa 7. Hebrews chapter 5 and verse 7 inasemaje?
Inasema, yeye siku hizo za mwili wake,
Koma, anasema inaongea kuhusu Yesu. Inaongea kuhusu nani?
Yesu.
Inaongea kuhusu nani?
Yesu.
Anasema yeye katika siku zake za mwili. Sijui kama unaona vile Biblia inasema, regelea tena. Na usiendelee zaidi ya hapo. Ehe.
Yeye siku hizo za mwili wake.
Regelea tena.
Yeye siku hizo za mwili wake.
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 Yeye siku zake za mwili wake, yani wakati Yesu alikuwa na mwili. Biblia iko makini sana. There's a reason why he's saying siku zake alizokuwa na mwili. Ehe, what happened?
Alimtolea yule
Alimtolea yule
awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua.
awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, Maombi na dua. Imagine, anasema katika siku zake za mwili aliweza kumwomba ambaye angeweza kumwokoa na kumtoa kwa mauti, yeye ambaye
Yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
ndiyo Kwa hivyo Mungu anaweza kukuokoa.
Amen.
Mungu anaweza kukutoa kwa mauti.
Amen.
Ehe, endelea.
Awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ehe.
Alimtolea maombi na dua.
Alimtolea nini?
Maombi na dua.
Alimtolea nini?
Maombi na dua.
Yesu akiwa na mwili alimtolea maombi Mungu. Akiwa na mwili alimpatia Mungu maombi. Ehe, na dua.
Pamoja na kulia sana na
Pamoja na kulia sana. Ehe, pamoja
na kulia sana.
Biblia inasema Yesu alilia sana. Ndio niliwaambia siku ile usidanganywe ati kwamba usilie huwezi kulia. Yesu alilia.
Amen.
Usiniangalie hivyo. Yesu alilia. Geukia mwenzako mwambie Yesu alilia.
Yesu
Mwambie ni wewe tu unajikazakaza hapa ati hutaki kulia. Ati wewe ni mwanamume. Hai. Yesu alikuwa mwanamume na alilia. So mniache, mkiona nalia niacheni. Sawa? Biblia inasema Yesu alilia. Tena kwa machozi, kwa machozi, kwa machozi mengi.
Kulia sana.
Si machozi kidogo. Wangapi wana machozi mengi? Hapo watu watanidanganya. Wewe unajijua ukilia unaweza kulia, unaweza jaza kibakuli. Usitishike vile nimesema kibakuli. Lakini unajua una machozi. Yaani kuna mengine yako hapa. Yaani hivi kidogo hata unaweza kuona analia. Wangapi wana machozi mengi? Niache ni uongo. Nyinyi wengine hamna machozi, mko na vitu gani? Wengine wanasema pastor, si watu tunalia ndani kwa ndani. Wacha hizo. Anasema Yesu na maombi na sala alilia kwa machozi mengi. Shida ni, unajua nini? Hawakujua sana wakati alikuwa analia machozi mengi. Mara nyingi alikuwa hawako na wale jamaa. Wewe sikiza. Huh. You know, nitakwambia hivi about prayer. Number one, prayer should be a private and a personal what? Maombi kwanza yanafaa yaanze na wewe binafsi. It's not a public affair. Number one, it should be a private affair.
Ndio maana naenda kabla. Anasema unapomwomba Mungu, ingia kwenye chumba cha ndani, ufunge mlango. Alafu sasa mnaanza vizuri, alafu malizi. Eunice, alafu ehe, thank you. Anasema mumuombe baba yako aliye wapi? Sirini. Ehe, alafu ukishamuomba akiwa sirini atakujibu kwa wazi. Mpigie Yesu makofi. Mungu wetu ni wa siri. Kuna kiwango cha kuomba katika siri, lakini wakati wa ya kuwa rewarded, wakati wa Kiswahili tunasema ni wa kupewa thawabu, ama wakati wa kuzawadisha. Mungu anahakikisha hakuzawadishi kwa siri, Mama Peter. Mungu atakuzawadisha in public, watu wakijua, watu wakiona kwamba Bwana ametenda.
Amen.
Oh, haleluya. Inawezekana saa hii unalia kwa siri, kwa chumba chako cha maombi, ukilia ukilia, but when the blessing comes, he doesn't do it in secret, he does it in public.
Amen. Amen.
Anaifanya inakuwa wazi na kusema kwamba mmekuwa mkimdharau, hamjakuwa mkimuelewa, lakini nimekuwa na yeye. I've walked with him and everything you see is because it's I who has done it. Kwamba ni Mungu amefanya. Omba, omba uso wa Bwana aonaye kwa siri. Omba, omba, omba
Tafute
uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa.
kwa wazi,
Omba, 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 utafute uso wa Bwana naye kwa siri atakujibu.
omba, tafute aona siri, atakujibu kwa wazi.
I feel in my spirit, kuna watu umengojea inakaa kana kwamba hakuna kitu umekuwa ukifanya. But I sense in my spirit a season is coming where God will manifest in public. Mungu atadhihirisha kazi ambayo amekuwa akifanya ndani yako. Nasema Mungu atadhihirisha kile ambacho umekuwa ukiomba mama, kwa machozi, kwa kumlilia Mungu, kwa kufunga na kwa kumtafuta Mungu. Kuna wakati atakujibu kwa wazi. Patie Yesu makofi. Anasema omba utafute uso wake, maana atakureward. Sikiza, mnapomwangalia Daudi akija akimwangusha Goliathi, sikiza, wakati wote ambao akisema nataka kupigana na Goliathi, wanamcheka ndugu zake, wanamdharau. Sauli anamuona hawezi mpaka anampatia silaha zake, kwa sababu hajui kilichokuwa kinafanyika in the secret place. My God, in the secret place, in private. Kumbe Mungu amekuwa akimshughulikia Daudi, kumbe amekuwa akimwandaa Daudi, lakini wakati wa Mungu kujionyesha kile alikuwa ameweka ndani ya Daudi imefika. Wakawa wanamdharau, lakini yeye ndio aliyeangusha Goliathi, maana majira ya manifestation yalikuwa amefika. Wakati ule alikuwa msituni, alikuwa anaandaliwa, anaandaliwa katika siri. Some of you, God is hiding you. Karabayanda. Wengine wenyu sasa hivi mmefichwa, hamuonekani. Mama usivunjike moyo, kijana usivunjike moyo, baba usivunjike moyo, umefichwa huonekani. God is preparing you. God is preparing you in secret. God is preparing you in private. Mungu anakuandaa, Mungu anakutengeneza. Majira yatafika. Oh my God, atakuleta mbele za watu.
Atakuleta mbele za watu, hawataamini kile watakachoona. Watasema huyu alikuwa wapi? Hatukumjua hivi, tulimuona kama mtu dhaifu, leo ana nguvu. Tulimuona kama mtu asiyejielewa, lakini leo anajielewa. Tulimuona kama mtu asiyekuwa na pesa, leo ako na pesa. Mungu anafanya kazi mahali palipojificha katika siri. It is where he prepares his servant, where he prepares his people in private, in the hiding place. Oh my God. Mungu anakuandaa. Oh, amekuficha. Wacha kulalamika mama. God is preparing you. God is preparing you. Kwa nini anasema hivyo? Amekuficha maana akikuexpose na mapema utamalizika. Endelea kumngojea Bwana. Mwambie Bwana, nitakungojea. Bwana, nitakulilia. Bwana, nitakungojea. Kutafuta nitakutafuta paka
Nione uso wako.
nitakutafuta, nitakutafuta,
Nitakutafuta,
oh,
nitakutafuta mpaka nione uso wako.
Kuna wakati na majira ya kumtafuta Mungu. Let me tell you, there are many levels of prayer, but there is a level of prayer, three levels of prayer. There is a level of asking, there's a level of seeking, there's a level of knocking. Nielewa. Kuna viwango vya maombi. Sitakufundisha leo. Kuna kiwango cha kuuliza. Inasema ask and it shall be given. Ulizeni nanyi mtapewa. Kuna kiwango kinaitwa seeking. Anasema seek and you shall find. Kuna kiwango cha knock and a door will be open. Haisemi usikume. Mgeukie mwenzako mwambie wacha kuvunja mlango wa wenyewe. Gonga, mwambie gonga, bisha. Kwa nini? Anasema nini? Kitabu cha Ufunuo anasema nini? Tazama. Oh my God, I get this revelation. Hii haiko huku, ni mafunuo ya hapa. Anasema tazama, nimesimama mlangoni. Nafanyaje? Nafanyaje? Hata Yesu anaelewa, hawezi kuingia forceful kwa wenyewe. Anasema nabisha, yeyote atakayenifungulia. Get the revelation. Huh. Oh my God. Anasema nabisha. Ni wewe umsikie na umfungulie. Usipomfungulia haingii. Baba, vunja mlango, ondoa. Baba anakuambia wacha ujinga mtoto wangu, gonga, bisha. Ndio lazima ujue strategy za maombi. Kuna kitu ulifanya ndio upate breakthrough, ingine hufanyi hivyo. You need a revelation. Sikiza. You need revelation to pray. Unahitaji ufunuo katika maombi. Anamwambia Petro, thank you Jesus. Anamwambia Petro, tazama nimekupatia funguo. Kiingereza inasema keys. Haisemi funguo moja, key. Anampatia funguo. Chochote utakachofungua duniani kitafunguliwa wapi? It has to begin here for it to be manifested there. Anasema nimekupa funguo. And one of the keys, prayer is one of the keys. Lakini funguo ni nyingi, vifuli ni vingi. Sasa kama amepewa funguo nyingi, inaweza kuwa ufunguo unaingia kwa kifuli. Si mnajua ufunguo inaingia kwa kifuli, lakini haifungui. Continue finding which key Tafuta ufunguo gani ndio unafungua kile kifuli. Si mimi niachie hapo. We'll go to part 3, 4 mpaka pale tutafika. We have to do some other things. Prayer. Sema prayer. Wangapi wamefundishika, wamependa somo la maombi? Wangapi wanasema Mungu nisaidie, maana niko na mwili nitaanza kuomba? Geukia mwenzako mwambie from today I will begin to pray. Mwambie kuanzia leo, maana nimejua niko na mwili nitaomba. Mwambie kwa sababu Yesu aliomba hata mimi nitaomba. Na naomba Mungu anipatie nafasi next time nitakuonyesha tabia ya Yesu, alikuwa anaomba vipi. How he used to do Jesus. Na masaa Yesu alikuwa anatoroka na kukwepa. Sema prayer. Sema prayer. Na kuombea kuanzia leo maombi yawe furaha. Nasema na kuombea kuanzia leo maombi yawe furaha. Natangaza kuanzia leo maombi hayatakuwa mzigo. Natangaza kuanzia leo maombi yatakuwa furaha. Kuanzia leo ukija kwa maombi unafurahia, maana unaenda kwa baba yako. Kuanzia leo ukiingia kwa maombi unaingia kwenye kiti cha enzi. Hautalemewa tena na maombi. Kuanzia leo roho ya uzito ondoka. Roho ya uzito ondoka. Uzito wa maombi ondoka. Uzito wa maombi ondoka. Be free today in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi. Sikiza. Simama kwa miguu yako. Kuna roho ya uzito ambayo adui huwekea watu ili wasiombe. Harakatabaya. Anakuwekea roho ili ushinde kuomba. But it's my prayer today. That burden will be lifted. Chochote ambacho, my God, my God, thank you Jesus. Oh. Sikiza. Nasikia hivi. Anything that attacks your prayer life attacks your relationship with God. Chochote kinachovamia maisha yako ya maombi kimevamia mahusiano yako na Mungu. Wakati shetani anakuzuia mama usiombe, si kwamba usiombe, ni kwamba anatatiza mawasiliano yako, anatatiza ushirikiano wako, anatatiza mapenzi yako na Mungu wako ambaye ni baba yako. It's my prayer today. Tamwambia God, restore to us the joy of prayer. Utamwambia Mungu, niregeshe furaha ya maombi. Unashindwa. Kuna wakati ulikuwa unaomba, ulikuwa unapenda maombi, ulikuwa unachangamkia maombi, lakini siku hizi ni shida kuomba. May God restore your prayer life today. Mungu akuregeshe furaha tena ya maombi, that will be found in the secret place, mahali pa magoti kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako. You will be found in the secret place of prayer. Pandarabayandoska. Sikiza, Mungu akupe tena furaha ya kuomba, because amesema wakati unapoomba sema Baba yetu uliye mbinguni. In other words, the first thing when you come into prayer, my God, my God, thank you Holy Spirit, you are coming before the presence of your Father. Wakati wowote unapoingia kwa maombi, cha kwanza usisahau, unaingia katika mazingira na katika uwepo wa baba yako. He's your father. I say he's your father. Si niliwaambia? Ni baba. God is your father. Wakati wote unakuja mbele zake, you are coming to him because you are a family. We ni familia. Kwani unaogopa babako wewe? Niulize, unakaa wiki nzima hujaongea na babako unayempenda, You know, he is your father. Yeye ni baba yako. So furahia every moment that you get to pray. Amen. Kwa hivyo tutaomba hivi, Mungu turegeshe furaha ya maombi. Niondolee uzito wa maombi. Kuanzia leo, I want to pray. Help me, oh God. Anza kuinua sauti yako mbele za Mungu. Mwambie Bwana nisaidie kuomba. Bwana nisaidie nguvu ya kuendelea kuomba. Sitachoka katika maombi. Bwana nipe furaha ya maombi. Maombi hayatakuwa mzigo tena. Yesu uliomba, nisaidie kuomba. Oh Yesu, tusaidie kuomba. Tusaidie kuomba Yesu. Tusaidie kuomba. Rakatolo bodo badagada. Rekatoromandagada boroboski talanana maha. Erandodoboski talananda lananosata. Baba, tunakuja kwako, tunakuhitaji e Bwana. Hatuwezi bila wewe. Katika mili hii hatuwezi bila maombi. Tumekuja mbele zako, tumekuja kuomba, tumekuja kuomba Bwana, tusaidie, turegeshe roho ya maombi, turegeshe furaha ya maombi katika jina la Yesu, turegeshe furaha ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Leprakatalabaraba, inua mikono yako, endelea kuomba. Mwambie Bwana, niregeshe furaha ya maombi leo. Niondolee tero, niondolee roho ya maombi. Niondolee roho ya uzito. Mwambie Bwana, niondolee roho ya uzito, nipe roho ya kuomba leo, roho ya kutafuta uso wako. Oh, na iwe maombi, na iwe maombi Bwana, na iwe maombi. Asante Yesu. Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, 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 Karana mahande gedebosata. Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, Karamande gedebosata. Na iwe, Karamande gedebosata. Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, Karamateketetalanabosa. Hey. Oh, na iwe, na iwe, na iwe, Karadadadadadabayadagadabaradadabaha. Oh, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Shataradagadabaradagedeborobobobobobobobo shata. Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe, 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 karada baraba de shata.
Katika jina la Yesu, watu wako hawa ni watoto wako. Tumekuja mbele zako because we are your children. Wewe ni baba yetu, na tumekuja mbele za uwepo wako. Tumekuja kushirikiana na wewe, tumekuja kukupenda, tumekuja kukujua, tumekuja kuwa na uhusiano na wewe na mawasiliano. E Baba, tusaidie leo, tusamehe kwa kutokuomba. Mara nyingi tumekuwa na shughuli nyingi, tumekosa kukutengea muda kuwa na ushirika na wewe. Naomba leo tusamehe na uturegeshe furaha ya maombi. Tuondolee roho ya uzito inayotulemea tunashindwa kuomba. Leo tuondolee hiyo roho, tuletee roho ya uwepesi, roho ya maombi. Achilia neema ya maombi, achilia neema ya maombi, achilia neema ya maombi katika watu wako hawa, maana wako na mwili, na tukiwa na mwili tunapaswa kuomba. Tusaidie na ututie nguvu katika miili yetu, ya kwamba hatutakoma, ya kwamba hatutazimia katika maombi. Tusaidie kuwa na ufunuo wa maombi, tusaidie kujua njia zako, tusaidie kukuelewa wewe Bwana, ili tukakuombe pasipo kukoma, ili tukaombe pasipo kuchoka, ili tukaombe pasipo kukata moyo na kukata tamaa. Leo tutie nguvu mpya tena, leo watie watu hawa nguvu tena, leo watie watu hawa nguvu tena, leo watie nguvu watu hawa. Ninawaombea katika jina la Yesu, neema yako itawafikia Bwana. Roho Mtakatifu, oh. Roho Mtakatifu, wewe ambaye unayetusaidia kuomba, tusaidie na utufundishe kuomba, tusaidie na utufundishe kuomba, tusaidie na utufundishe kuomba katika jina la Yesu. Natangaza baraka juu ya watu hawa, natangaza utawainua, natangaza utawatenda mema. Maisha yao yataanza kubadilika, majira yao ya udhihirisho yamefika. Bwana, wakati wa kuzawadisha unafika. Naomba Bwana ukawabariki na kuwatia nguvu, wala wasichoke wala wasikate tamaa. Naombea wiki hii wanapoianza, ni wiki iliyobarikiwa, ni wiki ya breakthrough, ni wiki ya mafanikio. Bariki kazi za mikono yao, neema yako ikawatoshe. I pray for them, their lives will never, never be the same again. Asante Bwana, maana wewe ni mkuu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na sote tuseme, na sote tuseme. Kwa wale walikuwa wanatutazama, Mungu akubariki sana. Continue to pray because you have this body, you ought to pray. Usichoke kuomba. God bless you until we meet again and as we continue this subject, powerful subject about prayer. Amen. Barikiwa sana. Pigia Yesu makofi.